Ambayo Bwana ameachilia kibali hiki mwanzo wa mwaka kabisa huu unikutie hapa Dodoma, maana ni Jumapili 4 sasa, au ni Januari 4 za Jumapili ya kwanza kabisa. Ni miaka 4 sasa huwa sisherehekei mwaka mpya hapa, lakini leo Bwana ameachilia kibali kuwepo mahali hapa. Haleluya. Basi wakati huu tunakwenda kujifunza, tunakwenda kuangalia maneno ya Mungu kwa ufupi. Kama unaandika, unaweza ukaandika kustawi katika Kristo Yesu. Kustawi katika Kristo Yesu. Tutasoma mistari hii miwili. Tutaangalia Injili ya Luka Mtakatifu sura ya 13. Luka Mtakatifu sura ya 13 mstari ule wa 9, na wakati huu mwingine tena tafungua Isaya 11 kuanzia mstari ule wa kwanza. Luka 13 mstari wa 6 mpaka wa 9 na Isaya 11 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Ajiandae wa Isaya 11, nitasoma Luka 13. Inasema, akanena mfano huu: mtu mmoja alikuwa na mtini umepandwa katika shamba lake la mizabibu, akaenda akitafuta matunda juu yake asipate. Akamwambia mtunzaji wa shamba la mizabibu, tazama, miaka mitatu hii naja nikitafuta matunda juu ya mtini huu nisipate kitu. Uukate, mbona hata nchi unaiharibu? Akajibu akamwambia, Bwana, uache mwaka huu nao hata niupalilie, niutilie samadi, nao ukizaa matunda baadaye vema, la usipozaa ndipo uukate. Tukasome tena na Isaya 11. Isaya 11. Kuna mtu amepata? Leta maiki. Isaya 11 mstari wa kwanza na wa pili.
Basi litatoka chipukizi katika shina la Yese, na tawi litalotoka katika mizizi yake litazaa matunda, na roho ya Bwana atakaa juu yake, roho ya hekima na ufahamu, na roho ya shauri na uweza, roho ya maarifa na ya kumcha Bwana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Somo letu linasema kustawi katika Kristo Yesu. Tumeangalia Injili ya Luka 13 mstari wake wa 6 mpaka wa 9. Inaelezea habari za Yesu Kristo alipokuwa akiwatolea watu mfano huu kwamba mkulima mmoja ambaye alilima shamba la mizabibu, lakini katikati la shamba la mizabibu au kwenye lile shamba la mizabibu kulikuwa na mti mmoja wa matunda ambao ulikuwa unaitwa mtini. Huo mti ulikuwa umeota, lakini mwaka wa kwanza imefika wakati wa kuvuna, mwaka wa kwanza kaenda akakosa matunda. Akaenda mwaka wa pili akakosa matunda, na mwaka wa tatu ameenda anakosa tena matunda. Sasa Yesu Kristo anatolea mfano, anasema yule mkulima akasema kwamba sasa kwa kuwa miaka mitatu yote nimekuja nikitafuta matunda na nimeyakosa, basi sasa tuukate. Tunajua kiutaalamu kwamba mti, mimea ikikaa karibu unaweza ukachukua chakula kwa mwenzake, yani itasababisha mwenzake akose kustawi vizuri. Sasa akasema tuukate. Maana ya kuukata kwamba ukatwe ili mengine iliyobaki basi iendelee kustawi vizuri, iendelee kutoa matunda mazuri kama wenyewe hautoi matunda. Sasa Yesu Kristo aliwatolea huu mfano wa huyo mkulima, Lakini tunaona yule mtunza shamba akasema kwamba Bwana, uache mwaka huu ni upalilie. Sio kwamba miaka yote mitatu iliyopita alikuwa apalilii. Akasema uache mwaka huu ni upalilie, licha ya kupalilia ni utilie samadi, yani mbolea, alafu usipozaa ndipo ukate, lakini ukizaa ni sawa. Yesu Kristo alitoa mfano huu akiwa na fundisho kubwa kwa watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunakwenda kuvuka mwaka. Miaka yote iliyopita kuna mambo ambayo Mungu anategemea kwako kuyapata, alikuwa anategemea kwako. Lakini bado miaka hiyo hiyo na wewe kuna mambo ulikuwa unategemea kuyapata. Sio kwamba ulikuwa uombi, sio kwamba ulikuwa mwabudu Mungu, lakini mwaka huu ni mwaka wa kutilia samadi, ni mwaka wa kupalilia mambo yako yaweze kustawi. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Yesu anasema, yule mtunza shamba akasema kwamba hata kama nimepalilia miaka hiyo, basi niachie nafasi ya kupalilia na mwaka huu. Haleluya! Yesu anatufundisha jambo zuri kabisa. Tunakwenda kuingia 2021. Sio kwamba 2020 tulikuwa tuhitaji baraka, tulikuwa tunahitaji na tunaziomba, lakini mwaka huu ni mwaka wa kuendelea kupalilia na kuchochea baraka zetu ziweze kustawi ndani yetu. Katika maisha yako chochea baraka zako. Haleluya! Endelea kusimama katika Yesu ukichochea, endelea kusimama katika Yesu ukizidi kuchochea, Bwana atainua chipukizi. Tumesoma katika kitabu kile cha Isaya. Isaya 11 inasema kwamba nitainua chipukizi katika shina la Yese. Yese alikuwa hafahamiki. Ndio maana hata Daudi alipoenda kumpiga Goliati, mfalme akauliza ni nani? Sio ni nani, ni mtoto wa nani? Amen. Ni mtoto wa nani huyu? Lakini kumbe katika Isaya neno la Mungu linasema kwamba nitainua chipukizi na hilo chipukizi litakwenda kustawi. Chipukizi katika shina, haijalishi wamelikata limekuwa ni shina, lakini Bwana anasema nitainua chipukizi nalo litastawi. Haleluya! Kwa hiyo mwaka 2021 lazima watu wa Mungu tustawi katika Kristo Yesu, ndipo tutakwenda kuona baraka zetu. Lazima tuendelee kustawi katika Yesu ili tuweze kupata, ili tuweze kupokea mambo yetu, ili kuweza kupokea haja zetu. Lazima tutulie katika Yesu, tuendelee kupalilia baraka zetu, tuendelee kupalilia mafanikio yetu, tuendelee kupalilia wokovu wetu. Na mwaka huu ni mwaka wa kupokea matunda yako. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Mkulima anasema kwamba, anamwambia bwana wake kwamba umekuja kutafuta miaka mitatu, sawa, vumilia mwaka huu uwe mwaka wa nne, lakini mwaka huu wa nne ninakuahidi, ninapalilia na kutilia samadi, lazima itastawi tu. Haleluya. Yani maana yake ni kwamba tusiwe ni watu wa kukata tamaa. Yule mkulima anaenda, yule mwenye shamba yeye anaenda na anarudi, ajui changamoto za pale. Lakini mchana wa leo Bwana anasema kwamba lazima usikate tamaa. Ili kuweza kustawi katika yeye, lazima usikate tamaa. Mwambie Bwana, nipe nafasi ya mwisho katika mwaka huu 2021, niweze kupalilia, niweze kutilia samadi, injili yako iweze kusonga mbele. Haleluya! Ukiweza kusonga mbele injili ya Yesu Kristo, yeye atakwenda kukutazama na kukubariki. Haleluya! Bwana anakwenda kubariki maisha yako katika mwaka 2021. Sema amina. Bwana anakwenda kuinua uchumi wako katika mwaka 2021. Sema amina. Haleluya. Lazima tutulie katika Bwana. Lazima tupalilie wokovu wetu. Tupalilie, tupalilie, tupalilie mpaka chipue, baraka zetu ziweze kuchipua, mafanikio yetu yaweze kuchipua katika mwaka 2021. Lakini hayawezi kuchipua bila kuyapalilia. Amen. Haiwezi kuchipua bila kupalilia. Katika kitabu cha Isaya, hata kama wameweza kukuona hufai, wamekushusha kwenye thamani ya kwamba umekuwa shina, yani mti umekatwa huwezi kuendelea.
Hata maisha yako hayawezi kuendelea, lakini 2021 Bwana anasema katikati ya hilo shina nitainua tena chipukizi litastawi. Haleluya! Bwana anakwenda kuinua chipukizi katika maisha yako, katika elimu yako, katika kazi yako, katika biashara yako. Bwana anainua chipukizi. Haleluya! 2021 uwe ni mwaka wa kupokea baraka tu. Yaani maana ya yule mkulima kusema kwamba niachie nipalilie, nitilie samadi, kwamba mwaka huu lazima matunda yatoke. Amina. Ni lazima matunda utayapata tu. Wewe nenda, ukirudi utakuta matunda yapo. Haleluya. Palilia, palilia. Haleluya. Ili Bwana aweze kukuta mti wako na matunda. Akiangalia maisha yako, akiangalia wokovu wako, anakuta wokovu wako una matunda tu. Haleluya. Tangu jana nimekuwa nimekiposti hiki kifungu. Naona waliokuwa wanatembelea mitandao jana tumeona ni wengi, nimeona tukiwa tukiingia tukikomenti. Ni ujumbe ambao niliupata kabla ya kuona taarifa hii. Ni ujumbe ambao niliupata nikauposti na kila sehemu kwamba mwaka 2021 ni mwaka wa mavuno. Haleluya. Ni mwaka wa kuvuna baraka zako. Ni mwaka wa kuvuna pale ambapo miaka yote uliona kama sasa hiki kitu ni cha kukata, hili shina ni la kukata, lakini bado mwaka 2021 Bwana anasema palilia, palilia, utakwenda kuvuna tu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kusudi la Mungu kuweza kukuvusha wewe mwaka huu sio kwamba ili uweze kujuta ndani ya mwaka huu, sio kwamba ili uweze kutaabika, sio kwamba ili usistawi, ila anahitaji upalilie uweze kuchanua. Sio kuchanua tu, maana inasema kwamba ule mtini ulikuwa ni mti sio uliokauka. Hawezi akaenda kuangalia matunda kwenye mtini uliokauka. Ulikuwa upo umechanua vizuri, lakini matunda ndo hayapo. Kwa hiyo alikuwa anahudumia vizuri, lakini akaona bado kuna haja ya mwaka huu tena kuendelea kupalilia na kutilia samadi zaidi. Lazima matunda yaweze kuzaliwa 2021 katika maisha yako. Haleluya! Palilia tu, palilia, utakwenda kuona matunda, utakwenda kuvuna matunda. Mwaka unaisha, ni mwaka wa mavuno kwako. Yaani mpaka mwaka uje uishe, ina maana ni mwaka wa mavuno. Yule mkulima anasema wewe nenda mwaka huu, ina maana kila mwisho wa mwaka alikuwa anaenda kuangalia matunda, kwamba nenda sasa hivi, lakini ukirudi lazima matunda utayakuta, maana ninapalilia. Anza kupalilia, anza kupalilia, ili mwaka huu ni mwaka wa matunda katika maisha yako. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Yesu Kristo alikuwa anawafundisha na kuwatolea mfano hawa watu kwa habari ya huyu mtu aliyekuwa yeye ni mkulima. Yeye ana shamba, lakini kuna mtu yuko pale analitunza lile shamba, analihudumia lile shamba. Anatolea mfano. Mfano huu anatuonyesha kanisa leo kwamba ni miaka mingi imepita. Miaka imepita, haijalishi ni mingapi, umeanza kuomba baraka zako. Bwana, ninaomba uniinue, mwaka unapita huko pale pale. Bwana, ninaomba univushe, mwaka unapita huko pale pale. Danieli alipokuwa akiomba, sio kwamba Mungu asikii, anasikia, lakini anahitaji upalilie. Danieli alikuwa anapalilia kila wakati maombi yake, kila wakati, mpaka malaika anashuka anasema, Bwana, sasa nimeshuka kukujibu, maana wakuu wa Uajemi walikuwa wananizuia. Kwa hiyo baraka zako zipo, matunda yako 2021 yapo, lakini ni kupalilia, kuendelea kusonga mbele ili kustawi zaidi katika Kristo Yesu. Haleluya. Endelea kwenda na hatua taratibu, taratibu, endelea kusonga, taratibu, endelea kuendelea, endelea kusonga mbele ukipalilia, endelea kusonga mbele ukimwomba Mungu, endelea kusonga mbele. Mungu anakwenda kukutia nguvu, unakwenda kustawi mwaka Kuzaa matunda yaliyo bora 2021. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mwaka 2021 ni mwaka wako. Haleluya. Mkulima anataka kukata, mwenye shamba anataka kukata, lakini palilia, palilia. Haleluya. Angalia ni wapi yule mtu pengine labda alikuwa haweki kipimo sawasawa, lakini anamwahidi sasa yule mkulima. Kwa hiyo na sisi tuna tukamwahidi Mungu tunapokwenda kuanza mwaka huu, tumwambie Bwana, tutakwenda kupalilia wokovu wetu, tutakwenda kutilia samadi wokovu wetu ili tuweze kustawi mwaka huu. Lazima mwaka huu utakuta matunda tu. Haleluya. Tamka neno, tamka neno. Bwana anataka akute mitini. Haleluya. Anataka akute matunda, sio akute majani yamestawi vizuri. Anataka matunda. Kwa hiyo 2021 ni mwaka wako wa mavuno. Haleluya. 2021 ni mwaka wako wa kubarikiwa. Haleluya. Biblia inasema nitakubariki utokapo, nitakubariki uingiapo, nitakubariki mjini, nitakubariki na mashambani. Lakini baraka hizo zinaendana na pale unapoendelea kutulia katika Kristo Yesu, unapoendelea kustawi katika Yesu. Akikutazama hivi anaona matunda yake, anakwenda kuachilia baraka katika maisha yako. Haleluya. Anakwenda kuachilia baraka katika maisha yako. Anakwenda kukujibu lile unalolihitaji katika 2021, lazima utalipata. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mwaka huu 2021 ni mwaka wako wa kipekee, ni mwaka wako wa tofauti. Amen. Kwa hiyo kubali kutulia katika Bwana, kubali kusimama vizuri na huyu Yesu. Yeye shida yake anahitaji kuona matunda tu. Kwa hiyo haijalishi 2020, haijalishi ni mambo gani katika mwaka huu 2020 umeyapitia, haijalishi ni kitu gani ambacho umekiomba kimefanyika kikwazo kwako wala hujakipata. Maana kuna wengine akishaomba akiona halijapatikana basi anakata tamaa. Lakini acha mwaka huu, acha mwaka huu uwe mwaka wa mavuno katika maisha yako. Acha mwaka huu kauone utukufu wa Bwana, maana maandiko yanasema utukufu wa Bwana wa sasa ni mkuu kuliko uliopita, si ndivyo? Ni mkuu kuliko wa mwanzo. Kwa hiyo mwaka huu ni mwaka wa tofauti kuliko miaka iliyopita. Haleluya! Ni mwaka wako, mwaka wa kupokea, mwaka wa mavuno katika maisha yako. Ni kitu gani unakiomba? Ni kitu gani unakihitaji mbele za Bwana? Ni jambo gani unalitaka mbele za Bwana? Mwaka huu ni mwaka wako. Haleluya! Lazima utulie mbele za Bwana, utambue kwamba mwaka 2021 ni mwaka wangu wa kuweza kupokea. Amefundisha asubuhi kwamba sikio lako linasikia nini na kuweka kitu gani katika ile unalosikia. Katolea mfano wa corona. Nikisikia corona na kuchukua udhaifu na kujiweka kwamba hatuwezi, basi hutaweza. Lakini likisikia corona likaweka ushindi katikati ya corona, lazima utashinda. Haleluya. Kwa hiyo unataka nini katika mwaka huu? Katika kila unalolitaka mweleze Yesu, liweke kwa Yesu. Alafu ukishaliweka kwa Yesu, lishukulie kushinda, nao utakwenda kushinda. Yule anayekuwa anatunza shamba anasema kwamba mwaka huu nitapalilia, na nikipalilia nitaweka na samadi, na nikiweka na samadi ndipo uje utayakuta matunda tu. Haleluya. Kwa hiyo mwaka wako ni mwaka huu 2021. Baraka zako ziko mwaka huu, ushindi wako uko mwaka huu. Sasa ni wewe unasikia nini? Ukiweka kushindwa na utashindwa. Yule mhudumu yote angesema kwamba sawa tuukate, ungekatwa.
Lakini alisema acha mwaka huu tupalilie, lazima matunda yatapatikana. Haleluya! Lazima matunda yatapatikana. Haijalishi kimeingia kina kasi kiasi gani, kina uwezo wa kuambukiza kiasi gani, lakini lazima ushindi unapatikana. Haleluya! Ushindi upo kwenye ushindani, si ndivyo? Huwezi ukashinda kama una ushindani. Kwa hiyo jambo hili mwaka huu adui atakuletea mambo mbalimbali, lakini lazima usimame useme, ninaendelea kuchochea na kutamka ushindi, ninaendelea kuchochea na kutamka kupokea baraka kutoka kwa Bwana katika mwaka huu. Haleluya! Haleluya! Unakwenda kupokea baraka zako 2021. Unakwenda kuinuliwa katika maisha yako mwaka huu. Unakwenda kuponywa. Unakwenda kuponywa. Amina. Bwana anaona kushinda katika maisha yako. Bwana anaona ushindi upo kwako. Kwa hiyo mwaka huu tusimame kwamba lazima tutakwenda kupokea baraka zetu. Tusijione ni watu wa kushindwa, tukaishia kulia. Tunaishia kulia. Unafikiri ilikuwaje kwa wana wa Israeli? Sio kwamba Farao alikuwa amewasogelea, waliona vumbi linakuja la majeshi ya Farao kutoka huko mbali. Alafu mbele wanaona bahari iko mbele. Wakaanza kulia kabla hata hawajapigwa na adui. Lakini Bwana anasema endelea mbele, simama. Msiogope, msilie. 2021, haijalishi unaona magumu kiasi gani, lakini usilie, endelea mbele, maana unayoyaona hayo hautayaona tena. Haleluya! Unayoyaona hayo hautayaona tena. Anasema mtini ambao hauzai hautakuja kuzaa tena. Lazima utakuja kuyaona matunda, hautaweza kuona matunda tena, ila matunda lazima yawepo. Hautakuwa tasa tena, hautaugua tena, hautarudi nyuma tena, utaendelea mbele. Haleluya! Utaendelea kustawi, utaendelea kuchanua. Mfalme anashangaa, ni mtoto wa nani? Lakini kumbe Bwana alisema nitainua chipukizi katika shina la Yese. Kwa hiyo Bwana atakwenda kuinua chipukizi katika maisha yako mpaka watu wote watashangaa, watasema ni jambo gani hili? Ni kitu gani Bwana ametenda? Lakini yuko Mungu awezaye kutenda. 2021 ni mwaka wako. Haleluya. Tulia, tulia tu katika Bwana. Usiwe na haraka, tulia. Yule mtu anamwambia Bwana, sawa, umekuja miaka mitatu, acha na uwe wanne, lakini katika mwaka huu wa nne ni lazima matunda utayakuta. Haleluya. Kwa hiyo umeomba miaka mingi, mahitaji yako ni mengi, haja zako mbele za Mungu ni nyingi. Miaka yote uliyoomba acha ipite, lakini na mwaka huu basi uwe ni mwaka wa mwisho wa kuweza kupokea mambo yako. Haleluya. 2021 uwe ni mwaka wa tofauti. Kila mmoja aweze kushangaa lile chipukizi linaloinuka katika maisha yako. Pale ambapo watu wanaona udhaifu, na anajitwalia utukufu. Haleluya. Kwa Daudi, wale watu kaka zake na wengine wote na mfalme pia amepitia mafunzo ya jeshi. Lakini kinachotokea, mfalme anakiri kwamba hata kama sisi tumepitia mafunzo ya jeshi, lakini yule Goliati tangu ujana wake yuko vitani, anavijua vita. Ina maana hatumuwezi. Na maana ya kwamba mfalme alikubali kushindwa kwa namna nyingine, mpaka ya kusema kwamba tangu ujana wake amepitia vita, ina maana hamna kati yetu anayeweza kupambana naye.
Lakini lile chipukizi ambalo Bwana aliahidi ataliinua, ndilo hilo likatenda, ndilo hilo likawapatia ushindi. Anasema chipukizi katika shina la Yese, Daudi alizaliwa, ndiyo mwana wa huyo Yese. Haleluya! Ndio huyo Daudi aliweza kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Alimshinda Goliati. Kwa hiyo katika maisha yako Bwana atainua chipukizi, nalo litakufanyia ushindi, nalo litakwenda kuwa tunda katika maisha yako. Haleluya! Utakwenda kuvuna tu. 2021 ni mwaka wa kuvuna. Haleluya! Kwa hiyo pokea hilo uondoke nalo kwamba baraka zako zote ulizokuwa unaziomba, mambo yako yote uliyokuwa unayahitaji, pengine umeanza kuiandika 2020, pengine umeanza muda, haijalishi ni kipindi gani, lakini 2021 ndio mwaka wako wa kuyavuna. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Basi watu wa Mungu, sitambue, tunaanza mwaka huu, tunaanza kipindi hiki, ni mwaka mwingine wa tofauti, mwaka wa mavuno. Haleluya! Maana Bwana anasema na sisi kupitia neno lake, na neno lake linasema lazima atainua chipukizi, lazima tu katika maisha yako, katika kisiki ambacho nakiona wewe, hili jambo haliwezekani kwako, limekuwa kisiki, chipukizi linainuka, litachanua na kuzaa matunda. 2021 ukapokee baraka zako. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Basi wakati huu tutaishia mahali hapa, lakini kaa ukijua, usiwe ni mtu wa kulia, usiwe ni mtu wa kulia, uwe ni mtu wa kusonga mbele, uwe ni mtu wa kuona kwamba hili ninaloliona hapa litapita, maana ninaendelea mbele. Wana wa Israeli waliona bahari na Farao, baadaye hawakuyaona tena, lakini baadaye wakaona njaa jangwani. Sio kwamba baada ya Farao hamna kinachokuja. Wakaona njaa, baadaye kwale zikashuka, hawakuiona tena. Wakaona kiu, baadaye maji yakatokea, hawakuona kiu tena, si ndivyo? Sasa ndivyo ilivyo katika maisha yako. Lile unaloliona Bwana atainua chipukizi, hautaliona tena, hautaona kuwa ni gumu tena, utalivuka. Lakini kikubwa, endelea kusonga mbele. Haleluya! Basi tusimame.